Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Moshi, Kilimanjaro. Ili kuifikia azma ya serikali ya kukuza uchumi wa nchi na kuongeza fursa za ajira kwa wananchi hususan vijana, serikali mkoani Kilimanjaro imeutaka uongozi wa kiwanda cha magunia cha Tanzania Bag Corporation cha mjini Moshi mkoani hapa kuzibua mtaro wa kupitisha maji ya mvua ili kuruhusu shughuli za uzalishaji kurejeshwa kiwandani hapo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Stephen Kagaigai ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara kiwandani hapo na kukuta hakuna shughuli ya uzalishaji inayofanyika kutokana na kisingizio cha kuziba kwa mitaro ya kupitisha maji chini ya kiwanda hicho. Aidha, makubaliano ya serikali na mwekezaji wa kiwanda hicho ni kuhakikisha shughuli za uzalishaji unaendelea. Manyara. Jeshi la polisi mkoani Manyara linawashikilia watuhumiwa wanne, wanawake watatu na mwanaume mmoja kwa kosa la kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi pamoja na mirungi. Hayo yamethibitishwa na kamanda wa polisi mkoani hapo ICP Benjamin Kuzaga wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Kamanda Kuzaga ameendelea kusema wameshikilia mirungi bunda 48 zenye uzito wa kilo 22.921 pamoja na bangi misokoto 25 sawa na gramu 150.85 na watuhumiwa wote wamekamatwa kwa nyakati tofauti. Morogoro. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Daktari Dorothy Gwajima ameiomba jamii kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wadau wote wanaosaidia kupambana na ukatili dhidi ya watoto likiwemo jeshi la polisi, mahakama na taasisi zinazojihusisha na uboreshaji wa huduma za madawati ya kijinsia kwa kudhibiti ukatili dhidi ya watoto wadogo. Amebainisha hayo leo Disemba 2 mwaka huu katika ufunguzi wa kikao cha kulea watoto kwa pamoja cha huduma ya mkono kwa mkono kwa watoto waliofanyiwa ukatili. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Amos Makalla amesema ukarabati wa soko la Kariakoo lililoungua na ujenzi wa soko jipya la ghorofa 6 utaanza baada ya Disemba 9 mwaka huu baada ya mkandarasi kuweza kupatikana. Mheshimiwa Makalla amesema hayo wakati wa hafla ya kukabidhi hundi ya shilingi bilioni 2 kwa vikundi vya ujasiriamali, ambapo ametaka na kusema tayari Rais Samia ametoa kiasi cha shilingi bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi huo. Dodoma. Bodi ya nyama hapa nchini imepiga marufuku matumizi ya dawa ya kupulizia wadudu kutumika katika mabucha kwa lengo la kuua nzi na badala yake wafanyabiashara wajikite katika kufanya usafi wa kina katika mabucha yao. Aidha, amewatahadharisha na watakaokiuka sheria hiyo watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaokaidi maagizo hayo. Geita. Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mwabagaro, kata ya Buseresere, wilayani Chato mkoani Geita kwa tuhuma za kuonyesha sumu watoto wake watano aliokuwa anaishi nao kwa madai ameshindwa kuwalea kutokana na ugumu wa maisha. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi Heri Mwaibambe amesema mwanamke huyo baada ya kuonyesha sumu wanaye na yeye alikunywa sumu hiyo kwa dhumuni la kujiua. Kamanda Mwaibambe amesema kati ya watoto hao watano, wawili wamefariki dunia ambaye ni Jani Mgema mwenye umri wa miaka 12 na Janeti Mkama mwenye umri wa miaka 2, huku wengine watatu wakiwa wamelazwa kituo cha afya cha Bwanga pamoja na mama yao akiwa chini ya ulinzi, huku hali yao zikiendelea vizuri. Na msikilizaji, katika habari za kimataifa tuiangazie Afrika ya Magharibi. Abuja, Nigeria. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini ambaye yuko ziarani nchini Nigeria amekosoa marufuku ya usafiri wa nchi za Magharibi dhidi ya nchi za Afrika baada ya kugundua aina mpya ya virusi vya korona vya COVID-19. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Abuja na mwenyeji wake Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, viongozi hao wameelezea kutoridhishwa na marufuku hiyo Pamoja na viongozi wa Cote d'Ivoire, Ghana pamoja na Senegal. Rais Ramaphosa amesema janga la Uviko 19 ni janga la kimataifa na linahitaji nchi za zote ziweze kushirikiana na kufanya juhudi za pamoja ili kulishinda. Na msikilizaji, huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari nyingine kamili usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 za jioni. Mimi ni Elizabeth Njoni na kusii endelea kusikiliza Kili FM Radio kwa maendeleo ya kanda ya kaskazini na dunia kwa ujumla.